Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Leo insha Allah tukianza somo la ilmu alfaraidh ya faslu sadis inayoitwa kwa jina la Idahul Ghawamidhi fi ilmi alfaraidhi. Idahul Ghawamidhi, kuvifafanua vyenye undani ama kuyafafanua na kuyaweka wazi yenye undani. Ina maana ni masala yenye undani fi ilmi alfaraidhi, katika ilmu ya mafungu ya kurithi. Kizungu wanasema clarifying the ambiguities of the science in the science of obligatory inheritances ama inheritances. Clarifying the ambiguities, idahul alghawamidhi fi ilmi alfaraidhi in the science of obligatory inheritances. Alghawamid ama idah ni kusherehesha ama kutafsiri ama kubainisha. Alghawamid ni jamii ya ghamid. Ghamid ni kitu ambacho kina adika na khafia ama ni almuaqada, kitu ambacho kimefungika ama kimefichika ama kitu chenye undani, na ni masala wanafunzi mara nyingi mpaka wafafanuliwe ndo waelewe. Lilallamati Sayyidi Muhammad ba Hasan ibn Ali ibn Ahmad al-Badawi Jamalil Layl. Hii ni faraid ama hichi kitabu kimetungwa na mwanachuoni mno As-Sayyid Muhammad ba Hasan ambaye ni mtoto wa Al-Habib Ali, mtoto wa Ahmad Badawi mwenye Badawi katika ukoo wa Jamalil Layl. Almauludi Bilamu, alozawa Lamu sanata 1344 Hijriya, katika mwaka wa 1344. Almutawaffa biha, na aliofishwa hapo hapo Lamu sanata 1399 Hijriya, katika mwaka wa 1399. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahi, tuanza kusoma kitabu hichi ilhali ya kutabaruku kwa jina la Mwenyezi Mungu Arrahmani, mrehemevu mno, Arrahimi, mwingi wa kurahamu. Wengine watafsiri Arrahmani, mwenye kurehemu wema na waovu hapa duniani, Arrahimi, mwenye kurehemu wema peke yake kesho akhera. Alhamdulillahi, kila jinsi ya sifa njema nda Mwenyezi Mungu. Alhamdulillahi, kila jinsi ya sifa njema ni za Mwenyezi Mungu. Alhamdulillahi, kila jinsi ya sifa njema za mstahiki Mwenyezi Mungu ama Allah Rabbil alamina, Bwana wa viumbe pia, ama mlezi wa viumbe pia, Mola wa viumbe wote. Wassalatu wassalamu, na rehma na amani, ala sayyidil mursalina, ziwe juu ya bwana ama zimshukie bwana wa mitume wote, Sayyidina Muhammadin, bwana wetu Muhammad ama bwana wetu Mtume Muhammad, as-sadiqil amini, mkweli mwaminifu. Wa ala alihi, na ziwe rehma na amani juu ya ali zake mtume, wa sahbihi, na masahaba zake, ajmaina, wote. Wa ba'du, na baada ya bismi na himdi na swala na salamu, yani na baada ya kuleta alhamdulillahi na kumswalia mtume na kumpa amani ama kumtakia amani. Fahadha kitabun, basi hichi ni chuo, ishtamala ala baadhi masaila, kimekusanya juu ya baadhi ya masala, min ilmi alfaraidhi, kutokana na elimu ya mafungu ya kurithi.
Wada'tuhu, nimekiweka hichi kitabu, litalamidhi madarasati Riyadhi biamu, kwa wanafunzi wa madrasa ya Riyadha Lamu. Raaitu fihi suhulata, nimetungana katika hichi kitabu, yani nimejaribu kuchunga ndani yake usahali ama kusahilisha, qadra almustatai, kiasi cha uwezekano. Qadra almustatai, kiasi cha uwezekano ama inavyowezekana. Wasamaituhu, na nimekiamkua, yani nimekiita, idaha alghawamidhi, kufafanua venye undani, fi ilmi alfaraidhi, katika elimu ya mafungu ya kurithi, ama kuyaweka wazi yenye undani katika elimu ya mafungu ya kurithi. Wallaha as'alu, na Mwenyezi Mungu tu namuomba. Hapo pana kasri, watu wa balagha wanasema kasri sifa ala almawsufi, pana ikhtisasa ya sifa ya kuombwa, haumuombe yoyote isipokuwa ni Allah. Wallaha as'alu, na Mwenyezi Mungu tu namuomba, an yanfaa bihi, anufaishe kwa hichi kitabu, ama kunufaisha kwa hichi kitabu. Wa huwa hasbi, naye ndiye mwenye kunitosheleza ama ni mwenye kunitosha. Wa ni'mal wakilu, na ni neema iliyoje ya mtegemezi, ama na ni neema ya mtegemewa. Muqaddimatun, hunu ni utangulizi, fi ilmi alfaraidhi, katika elimu ya mafungu. Huwa faraidh nayo ilmun, ni elimu, yabhathu an ahwali alwarithi, hutefua hali za mwenye kurithi, min haithu alirthi wa adamihi, kutokana na njeo ya kurithi na kukosa kurithi. Yani kutokana na njeo, yani namna ya kurithi na kukosa kurithi. Huwa ilmun, faraidh ni elimu, yabhathu an ahwali alwarith, yatefua, yani kutefua ni kupekua, yafanya research kuhusu hali za mwenye kurithi, atarithi vipi, kihali gani atarithi, min haithu lirthi, na kwa njeo gani ya kurithi, yani kwa namna gani atarithi, wa adamihi, na kwa namna gani atakosa kurithi, kutokana na njeo ya kurithi na kukosa kurithi. Alfaraidhu, neno faraidh, jamu faridhatin, ni wingi wa neno faridha ambao ni fungu moja. Wahia, na hiyo alfaraid ama faridha, lughatan, katika lugha ya Kiarabu, bimaana almafrudhati, ni kwa maana ya chenye kufaradhiwa ama chenye kukadiriwa. Ai almuqaddarati, apendelea hiyo almafrudha ni yenye chenye kukadiriwa. Wa shar'an, na katika sheria ya Kiislamu, nasibun, faridha ama faraid ni fungu muqaddarun, lenye kukadiriwa, lilwarithi, kwa mwenye kurithi ama kwa mrithi. Faridha ni nasibun, ni fungu muqaddarun, lenye kukadiriwa, lilwarithi, kwa mrithi ama kwa mwenye kurithi. Wa hadduhu, na maelezo yake ya faraid. Fiqhul mawarithi ni kufahamu wenye kurithi. Wa ilmu lhisabi, na kujua Hisabu almusilu wa ilmu alhisabi almusili ila ma'rifati ma yakhussu kulla dhi haqqin haqqahu min at-tarikati, na kujua hisabu yenye kufikisha mpaka kujua ma yakhussu kulla dhi haqqin, ambacho cha mhusu kila mwenye haki, haqqahu min at-tarikati, haki yake kutokana na chenye kuachwa. Hapo ukisema wa ilmu lhisabi lmusili, na kujua hisabu yenye kusikilisha ama kufikisha, itakuwa almusili ni naati ya hisabu. Ukiitia dhuma wa ilmu lhisabi lmusilu, na kujua hisabu almusilu itakuwa naati ya ilmu, lakini vizuri uitie kasiri, hisabu yenye kufikisha iwe ni naati ya hisabu kwa kasiri, sawa. Wa faidatuhu, manake hiyo hisabu ndio itakufikisha na elimu pia itakufikisha kujua kinachomhusu kila mwenye haki kutokana na chenye kuwatwa. Wa faidatuhu, na faida ya faraid, isalu kulli dhi haqqin haqqahu min at-tarikati, ni kumfikishia kila mwenye haki haki yake kutokana na chenye kuachwa na maiti. Wa faidatuhu, na faida ya faraid, isalu kulli dhi haqqin, ni kumfikishia kila mwenye haki haqqahu, haki yake, minatarikati, kutokana na kiloachwa na maiti. Wa masailuhu, na masala yake, hiya qismatul mawarithi bilfurudhi, ni kugawanyia wenye kurithi kwa mafungu, au taasibi, au kwa kufanyisha aswaba. Aswaba ni kusubiri kile kitakachobakia. Wa masailuhu, na masala ya ilmu lfaraid, hiya qismatul mawarithi, ni kugawanya ama kugawanyia wenye kurithi bilfurudhi, kwa mafungu, au taasibi, au kufanyisha aswaba. Wastimdadu, na matakio msaada yake, wengine husema na matumbuko yake, yani mahali ambao imepata nguvu hii ilmu ya faraidh, imepata wapi nguvu zake, matakio msaada yake na nguvu zake, minal kitabi wasunnati, ni kutokana na Qur'ani na hadithi, wal ijma'i, na ijma'i ya wanazuoni, wal qiyasi, na qiyas. Wa hukmu shari'i fihi, na hukmu ya sheria katika ilmu ya faraid, sheria inasema nini? Alwujubu lkifaiyu, ni kupaswa kwa kutoshelezana. Kujua hii ilmu ya faraid ni wajib ya kutoshelezana, yani ni lazima katika mahali aweko mwenye kujua masala haya ya faraid, kwa sababu panapotokea kifo yule mwenye kujua aweze kufanyaje? Kuwasaidia wenzake. Na alwujubu lkifai, fardhu kifaya ni inapokosekana mmoja, basi wote watapatikana, watapata madhambi. Lakini akapatikana mmoja ambaye yaelewa, basi wale wengine wasioelewa watakuwa hawana madhambi. Kwa hivyo alwujubu lkifaiyu ni kuwa ni kwenye kupaswa kwa kutoshelezana, papatikane mmoja katika wale wanaoishi pale awe yuajua ilmu lfaraid. Idh jaa fi lhadithi sharifi, kwani imekuja katika hadithi tukufu, alhathu ala taallumihi, kusisitiza juu ya kusoma ilmu lfaraid, Wa ta'limi, na kuifundisha wengine ilmu ya faraidh. Wa huwa qauluhu sallallahu alaihi wasallam, nayo hii hadithi ni neno lake, rehma na amani zimshukie. Taallamu lfaraidha, jifundisheni elimu ya mafungu ya kurithi. Waallimuhu nnasa, na muwafundishe na watu. Fa inni mruun maqbudhun, hakika yangu mimi ni mtu mwenye kufa. Hakika yangu mimi ni mtu mwenye kufa, manake mimi nitakuja kufa. Wa innal ilma sayuqbadhu, na hakika elimu pia itakabidhiwa. Kukabidhiwa ni neno lina tafsiri nyingi. Moja ni kuondoshwa, tafsiri nyingine ni wale wanazuoni ndio wataondoka, wengine watakuweko, lakini kutakuwa na sheria ambazo wale wenye ilmu haswa watafungwa. Si ndo haya mambo ya diploma, sijui majasteri, sijui nini, PhD. Utakuta mtu ana ilmu lakini hana PhD. Ndio hiyo moja katika sayukbadhu, ni wanazuoni watakuweko, lakini ili utambulike kuwa mwanachuoni kutakuwa na vitu ambavyo kama hivi. Wewe kama si doktori ama si nani, hauna sijui PhD, majastari, sijui ni nini, wewe si chochote si lolote, wala husikizwi. Sasa wale watakaokuwa wenye kusikizwa pengine hawajui kama haya mambo ya faraidh, lakini ndio kwa alhasil watu wajifundishe, elimu itaondoshwa ama elimu itakabidhiwa kwa njia tofauti, zote ziko sawa, ambazo zitakuregesha katika wewe usome na wewe uelewe. Watadharu lfitanu, na zitadhihiri fitna. Hata yakhtalifa ithnani fil faridhati, mpaka watakhtalifiana watu wawili katika fungu moja. Fala yajidani man yaqdhi biha, hawatompata ambao atawahukumia katika hili fungu, yeni kuambia hili fungu la nani, kwa sababu hakuna ajuae. Fala yajidani, hawatopata hawa wawili wenye kukhtalifiana, man yaqdhi biha, ambaye atahukumu kwa hilo fungu kumpatia mwenyewe. Rawahu al-Hakim wa sahaha isnaduhu, wa sahaha isnadahu, ameipokea hadithi hii ni al-Imam al-Hakim na amesahihisha isnadi yake, sahaha isnadahu. Wa maudhuuhu, na vitabu vile vya zamani kama sikosei hapa imeandikwa wasahaha isnadahu Ibn al-Bidhi, na amesahihisha isnadi yake Ustadh Muhammad Ibn al-Bidhi, mtoto wa Sharif Said. Yeye pia alikuwa ni hodari katika ilmu ya hadithi, kwa hivyo ameiswahihisha hii isnadi Ustadh Muhammad Ibn al-Bidhi. Sasa sijui katika masala ya tabi'i ama ndivyo sahihi, lakini vitabu vya zamani imeandikwa hivyo, wasahaha isnadahu Ibn al-Bidh. Na hapa kama hakuna hiyo ziada, pia wasahaha isnadahu itakuwa al-Imam al-Hakim. Wa maudhuuhu, na maudhui yake yazungumzia nini? Topic zake, atarikatu ni zenye kuwatwa, min haithu lbahthi amma yastahiquhu kullu warithin minha, kutokana na njeo ya kutefua, yani kwa namna ya kuangalia kwa undani, amma yastahiquhu kullu warithin, kile ambacho yuakistahiki kila mwenye kurithi, minha, kutokana na venye kuwachwa. Hii ni tafsiri ya Kiswahili cha juu. Kuna ile asili na kile watu wapate kuelewa, wale wa mbele kwa mbele. Wa maudhuuhu at-tarikatu, ni venye kuwatwa, yani venye kuachwa na maiti.
Min haithu lbahthi amma yastahiquhu kullu warithi, kutokana na njeo ama kwa njeo ya kutefua ambacho yuakistahiki kila mwenye kurithi kutokana na venye kurithi. Kiswahili cha kawaida ni venye kuachwa kwa namna ya kuangalia kwa undani, kufanya research ya kile ambacho yuakistahiki kila mwenye kurithi kutokana na venye kuatwa na maiti. Wa fadluhu, na ubora wake, ilmu lfaraid kafadli lfiqhi, ni kama ubora wa fiqhi, na iko katika kismu ya fiqhi. Fiqhi huwezi ukaisoma ukaimaliza mpaka upatane na faraid, sawa. Liannahu nisfu lilmi, kwa kuwa hii faraid ni nusu ya elimu. Walianna lilinsani halataini, na kwa kuwa mwanadamu anao hali mbili. Walianna lilinsani, na kwa ya kuwa nda mwanadamu manake anao mwanadamu halataini, hali mbili. Halat alhayati, anao hali ya uhai. Wa halat almamati, na anao hali ya umauti, hali ya kufa. Wa fil faraidhi, na katika ilmu ya faraidh, mu'dhamu al-ahkami almutaalliqati bil mauti, pana hukumu nyingi zenye kufungamana na mauti. Wa wadhi'uhu, na aloiweka ilmu ya faraidh, al-a'immatu almujtahiduna, ni maimamu, ni viongozi wenye kujitahidi. Ka Zaid ibn Thabit, kama mfano wa sahaba Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimwelee. Inshallah, mpaka hapa tutakoma. Ikiwa pana taksiri na makosa yoyote tutaeleza katika sehemu ya comment. Tusisahau kulike, kushare na kusubscribe. Allah atuzidishie ilmu na ikhlas na taufiki ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa jambo hili. Wazazi wetu Allah awabariki, awaeke pema, waliokufa awaeke pema pamoja na wema, na mashekhe zetu wote Allah awabariki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.